Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, kama unavyofahamu, dunia bado ipo katika janga kubwa la ugonjwa huu wa COVID-19 ama corona, ugonjwa ambao umechukua maisha ya watu wengi, lakini pia ugonjwa ambao unaendelea kuchukua maisha ya watu wengi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, ugonjwa huu wa COVID-19 umesababisha uchumi wa nchi mbalimbali kushuka, kwa sababu yapo mataifa ama zipo nchi ambazo serikali yao imeizuia kwenda kufanya shughuli zao za kila siku kwa kuhofia wananchi wao kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Sasa tukija hapa nchini kwetu Tanzania, mpaka jana Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu ilitangaza kuwepo kwa wagonjwa 19 wa ugonjwa wa corona ambao wameshapata maambukizi ya corona sasa. Na leo kwa masikitiko makubwa sana tumepokea taarifa ya kifo cha Mtanzania mwenzetu, Mtanzania ambaye alikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Mtanzania huyu anafahamika kama Idi Mbita, ambaye yeye alienda hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya kupata matibabu baada ya kujisikia kwamba hali yake haiko vizuri. Hivyo baada ya kupata vipimo vya madaktari ilionekana kwamba Idi Mbita ana ugonjwa wa corona. Hivyo alichukuliwa na kupelekwa katika sehemu maalum ama karantini ambapo wagonjwa wengine wa corona wapo. Sasa kama ulikuwa ufahamu, labda nikujuze tu kwamba huyu Idi Mbita ambaye ni marehemu sasa, marehemu Idi Mbita, tulipata nafasi ya kufanya naye mahojiano katika kipindi cha Bartender ambacho kinaongozwa na mtangazaji John Joe kutoka Wasafi FM na Wasafi TV. Na hii ilikuwa ni interview ya Joseph Kusaga, CEO wa Clouds Media, ambapo alikuja sasa na rafiki yake huyo ambaye ndo marehemu Idi Mbita. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hebu mtazame marehemu Idi Mbita kipindi cha uhai wake.
Hisia mbaya sana. Sijui kama umenielewa nilichokisema hapa. Inaweza kuwa tungo pia.
Usimhukumu mtu kwa hisia. Piga vitu bwana.
Tupige vitu.
Okay, sawa. Nimeona mtu anakuja ndio maana nikashtuka bwana. Nimeona mtu anakuja kwanza nikaduaa.
Vipi? Bwana mpige na jini leo, unajua siku leo, siku ishaisha bwana. Mpige na jini.
Maji bwana Uislamu.
Bwana karibu sana bwana.
Pige.
Vipi?
Kwani ngoja ni sasa
Karibu sana ndugu yangu.
Maji bwana Uislamu.
na wewe umeanza kudanganya, basi inaonyesha hata mimi unanidanganya.
Leo nataka maji.
Wewe ndio mshauri wangu mimi,
Kweli eh?
Nakuombea na wewe, nakuombea na
unaniambia ngoja ngoja. Wewe ni mshauri wangu mimi, unaniambia unakunywa maji leo usiku huu saa 1 unakunywaje maji?
wewe katika mapambano yako yote, sala zangu ndo zinakuweka
Sala zako, sala zake yeye zingeniondoa.
kabisa. Mimi nakuombea kile vipi? Mambo vipi?
Poa, karibu. Naona bwana jamaa amenipiga na wine, ananipiga ya pili nikalale.
Bwana tumempiga waini kidogo hapa.
Naona taratibu umekuja saa ngapi umeingia?
Kabisa bwana.
Saa 1 nimeingia saa 1
Mapema tu yuko hapa.
Okay.
Eh. Ni jioni kipindi.
Bwana karibu sana mzee wangu.
Shwari.
Sawa.
Huyo ndo alikuwa marehemu Idi Mbita ambaye tumempoteza kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na tuzidi kumwombea ili Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Lakini pia tuendelee kuwakumbusha Watanzania na tuendelee kuwasisitiza Watanzania kuwa makini sana na ugonjwa huu wa corona, kufuata taratibu ama kufuata maelekezo ambayo tunapewa na serikali, lakini pia kufuata maelekezo ambayo tumepewa na wataalamu wa afya. Tunatakiwa kwamba tusishikane mikono, au sio bwana? Tusikae karibu sana, tuachane nafasi tunapokuwa tunazungumza, tusiwe karibu. Yani tufuate maelekezo yote ambayo tulipewa na wataalamu wa afya ili kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Epuka corona kwa sababu corona ni hatari, corona inaua. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha kinoma noma.